Wapenzi wasikilizaji, karibuni tena katika sehemu ya 13 ya tamthilia yetu ya The Way Back. Basi kijana Joseph alipoomba aweze kuwachukua ndugu zake na kuondoka, mzee Suleiman akamwambia, hapana kijana, kwani sasa hivi unafanya kazi wapi? Joseph akamwambia, hapana, sina kazi popote, mimi nahangaika tu mjini ili niweze kulisha familia yangu. Basi mzee Suleiman akamwambia, usijali, mimi nitakupatia kazi hapa nyumbani kwangu uweze kuishi pamoja na mimi ili niweze kukusaidia wewe pamoja na wadogo zako. Wakati huo mzee Suleiman alikuwa akikiangalia kile kidani na kukumbuka kwamba yeye ndiye alifanyaga tukio lile kwa mama yake Joseph. Yeye ndo kijana ambaye aliyembakaga mama yake Joseph wakati yupo kijana, lakini hakutaka kumwambia kijana huyo. Kwa hiyo alikuwa tayari kashatambua kwamba yeye ndo baba wa Joseph, lakini atafanyeje aweze kumwambia mwanaye kwamba yeye ndo baba yake? Atafanya fanya vipi kumweleza ukweli kwamba yeye ndo alimbaka mama yake wakati yuko mdogo? Basi alijaribu kumkonvinsi aweze kubaki. Mzee Suleiman akafanikiwa. Kijana Joseph alifurahi sana kupewa nafasi ya kazi katika nyumba hiyo, angali hakujua anapewa kazi hiyo nyumbani kwa baba yake, na mzee huyo ni baba yake. Basi Joseph akaanza maisha mapya ya kuishi nyumbani kwa mzee Suleiman. Mzee Suleiman alikuwa ni mzee mwenye upendo sana kwa Joseph. Alimpa kila alichokuwa akihitaji. Alichukua jukumu la kumsomesha, kumrudisha shuleni. Ndipo mpaka Joseph akafanikiwa na kufaulu kupata stashahada kubwa sana shuleni. Akafanikiwa kupata elimu ya juu ya chuoni. Ndipo mzee Suleiman akachukua jukumu la kumkabidhi ofisi na kumweka ofisini kwake aweze kumsaidia kazi za ofisi. Wakati huo wadogo zake wakiwa wamepelekwa boarding. Joseph alianza maisha mazuri mapya yenye furaha bila kujua kwamba anaishi na baba yake mzazi. Yeye alikuwa anajua anasaidiwa. Ndipo Joseph aliapa kuwa kamwe hatokuja kumvunjia heshima mzee huyo, kwani alikuwa akimpenda kama baba yake, na mzee huyo alikuwa anamlea Joseph kama mtoto wake, na wakati ni mtoto wake kweli, ila alikuwa juu ya mzee wapi kumwambia Joseph kwamba yeye ni mwanaye na yeye ni baba. Basi aliendelea kumpa kila alichoweza kumpatia, kwani hakupata nafasi hiyo wakati Joseph yuko mdogo. Maisha yaliendelea, waliishi kwa furaha. Wakati wanaendelea kuishi kwa furaha, tukihamia upande wa pili kwenye maisha ya Rosie, binti yule ambaye alikutana na Joseph wakati ule klabu. Kwa upande wake maisha yanaonekana ni magumu pia, kiasi kwamba anagombana na mpenzi wake Adam.